Nawaambia philosophy. Bwana asifiwe. Na utajua sababu gani? Unaona yule tajiri aliambia Abraham yule wa kifua, akiambia huyu aende kuambia ndugu zangu watubu. Kaambia hapana, kuna wahubiri kule. Alijuaje? Bwana asifiwe. Kwa sababu unajua ni huyu. Lakini kitu ambacho tutakosa, tutakuwa na miili ya kiroho, miili mpya. Kwa hivyo huyu mama ambaye amelala hapa sasa amevikwa mwili mwingine kwa mwili mwingine wa kiroho. Hana vile vifaa alikuwa navyo. Utamwona tu huyu ni Irene, lakini yeye si mwanamke sasa. Amevaa suti ya mbinguni, amevaa mwili wa mbinguni. Lakini utamjua. Yale ambayo ulifanya naye hapa chini ndio hutafanya, kwa sababu hakuna mwili tofauti. Mnanisikiza? Bwana asifiwe. Kwa hivyo sasa, lengo langu sasa hii ninataka tusaidiane ili mawimbi yanapokuja, dhoruba inapokuja, kabla hatujakata tamaa, ujiulize, mbona nimepatikana hapa? Kwa sababu kuna watu wengine ambao tuko hapa tumejiingiza wenyewe kwa shida, na kuna wengine wako hapa wanaingizanga wengine kwa shida. So kama wewe umejiingiza mwenyewe, ole wako. Na kama wewe umeingiza mwingine kwa shida, pia ole wako. Kwa sababu Biblia inasema kwamba afadhali utawekewa nini kwa kichwa? Eh? Bwana asifiwe. Yule unayewakwaza wengine, ujue utawekewa makaa, kwa sababu unawasha wengine wanapotea kwa ajili ya mambo yako, kwa ajili ya matendo yako. Tumekuja hapa kurelease na kusema sasa, Irene, sisi hatuna mamlaka sasa na wewe, and we have nothing to do with you now, kwa sababu wewe ni kiumbe kingine. Na kabla hatujafika huko, niliwaambia kuna jinsi kama husikii mambo ya Mungu, umejisifu wewe ni tajiri, Mungu anaweza kuleta ugonjwa ambao pesa zako zote zitaisha. Wakati zitaisha, utasema Mungu uko wapi? Hapo atasema niko hapa. Labda wengine mnangojea tu kusema Mungu uko wapi, kwa sababu mmefika mwisho. Na mpaka mfike mwisho ndio sasa maneno ya Mungu yaanze kufanya kazi. Kwa wakati huu Yesu alikuwa ng'ambo ile nyingine, na akawaambia tuvuke panda Galilaya, twende sehemu nyingine, na wakavuka wakaenda. Wengine wanasema kwamba alikuwa ndani ya merikebu, wengine wanasema alikuwa amelala. Sasa tujui, Biblia inatuambia wengine alikuwa amelala tu pale kando, si kwa merikebu. Wengine wanasema alikuwa amelala kando, sababu dhoruba ilikuwepo. Nataka tuangalie na nyinyi, kwa sababu ninafundisha, itachukua muda kiasi. Wahubiri mko hapa, muandike notes, kwa sababu kesho na kesho kutwa mtahubiri hii Injili. Mimi nafundisha, mimi ni mwalimu dakika hii, na wewe uchukue uende kufundisha. Kwa hiyo nitaenda na wewe step by step, vile mwalimu anafundisha wanafunzi wake, ili hata mmoja wenu asije kupotoka aseme nilifundisha maneno hayafai na ashindwe na safari. Tukiwa pamoja na nyinyi, tunaweza kuangalia kitabu cha Mathayo 8 Ama mmechoka? Lakini wacha niruhusu wale ukichoka usinisumbue, toka tu polepole uende, kwa sababu usitusumbue, wacha nimalize mafunzo yangu. Bwana asifiwe. Tutakuambia wale watabaki hapo, watakuambia vile.